Rais wa klabu ya soka ya Young Africans Engineer Hersi Said amemtuma makamu mwenyekiti wa klabu ya Young Africans Arafat Haji kwenda pale katika mji wa Conakry nchini Guinea kwa ajili ya kwenda kumfuatilia na kufanya mazungumzo ya mwisho na mshambuliaji kinara wa klabu ya Horoya ya pale nchini Guinea ambaye anafahamika kama Yacouba Nana Barry. Kijana huyu mwenye umri wa miaka 24 akizaliwa katika mji wa Conakry pale nchini Guinea, kama ambavyo ripoti mbalimbali zinaeleza zaidi. Young Africans wanakaribia kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyo wa klabu ya Horoya ya Guinea kwa mkataba wa miaka miwili. Taarifa zaidi inasema kila kitu kipo tayari, ndio maana Arafat Haji ameamua kusafiri na kwenda pale nchini Guinea kwa ajili ya kuangalia namna ambavyo wanaweza kumaliza dili hii, ikiwa ni sehemu ya kukamilisha mbadala wa Fiston Kalala Mayele katika eneo la ushambulizi ndani ya kikosi cha Young Africans. Jitihada ambazo zinafanywa na uongozi wa klabu ya Yanga katika siku za hivi karibuni ni kuhakikisha wanampata mrithi sahihi wa Heritier Makambo kwenye nafasi yake ambaye taarifa zinaeleza amepangwa kuachwa katika dirisha dogo ndani ya kikosi cha Young Africans ili klabu ipate mbadala pale ambako Fiston Kalala Mayele atakuwa ameumia, basi kuwepo kuna mtu ambaye ataingia na kuweza kuleta tija zaidi. Lakini kama haitoshi, awepo mtu ambaye mwalimu akiamua kucheza na double striker, basi awe na nguvu kubwa zaidi ya kuweza kuanza naye moja kwa moja na kuweza kuleta tija zaidi katika kikosi cha Young Africans. Ripoti kutoka nchini Guinea zinadai kwamba klabu ya Horoya inahitaji dola 125,000 ambao ni zaidi ya milioni 263 za Kitanzania ili kuweza kumwachia mshambulizi wao huyu kijana Yacouba Nana Barry ambaye inaelezwa kwamba Young Africans wameweza kuvutiwa naye zaidi kwa sababu Papa Mwinyi Zahera wakati yupo ndani ya klabu ya Young Africans akihudumu kama mkurugenzi wa ufundi aliwahi kupendekeza hili jina katika usajili wa dirisha kubwa, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuingia kwenye rada na adili yake kuweza kukamilisha kutokana na mahitaji ambayo Young Africans walikuwa nayo ya kumrejesha Heritier Makambo. Sasa hebu tumfahamu huyu Yacouba Nana Barry. Amezaliwa tarehe 17 mwezi Aprili mwaka 1998. Ni raia wa Guinea, ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo la ushambulizi katika klabu ya Horoya ya pale nchini Guinea. International career yake ama career yake katika timu ya taifa ya Guinea, Barry alicheza mchezo wake wa kwanza katika timu ya taifa ya Guinea Januari 19 mwaka 2021, na ilikuwa ni dhidi ya timu ya taifa ya Namibia katika kuwania kufuzu fainali za AFCON ndani ya wachezaji ambao wanacheza ligi za ndani kwa maana ya CHAN, ambako timu ya taifa ya Guinea ilifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 na yeye akiwa ni sehemu ya wafungaji ambao walifunga mabao mawili katika mchezo huo. So ukimtizama ni kijana ambaye amezaliwa katika mji wa Conakry pale nchini Guinea. Ana urefu wa mita 1.87 ambao ni sawa na futi 6 na nusu, unaweza ukasema hivyo. Klabu ambayo anacheza hivi sasa anacheza klabu ya Horoya na jezi ambayo anavaa ni jezi nambari 15. Mwaka 2017 hadi mwaka 2020 alikuwa anacheza kwenye klabu ya Santoba kabla ya Horoya hawajamuona pale, na alifanikiwa kufunga katika michezo 32 wakati amecheza ya kimashindano, alifanikiwa kufunga mabao 21 wakati akicheza kunako klabu ya Santoba, na wakati anaenda Horoya ndio alikuwa mfungaji kinara wa klabu ya Santoba, ambapo kabla ya bwana mdogo kwenda rekodi ilikuwa inasimamiwa na mwamba mmoja anafahamika kwa jina la Onkansei Mandela ambaye yeye alikuwa amefunga mabao 38 wakati akiitumikia klabu hiyo ya Santoba ya pale nchini Guinea. So 2020 akapata nafasi ya kwenda kujiunga na Horoya, na Horoya walivutiwa naye zaidi kutokea klabu ya Santoba ya pale pale nchini Guinea. So ukiangalia kwenye ushiriki wake kwenye timu ya taifa kwa mwaka 2021 alicheza michezo 6 na timu ya taifa ya Guinea na akafanikiwa kufunga mabao 3 katika appearance, yani katika michezo 6 akafunga mitatu. Kwa alikuwa na wastani wa kufunga kila baada ya mchezo mmoja anafunga bao moja. So ni mshambulizi ambaye hadi hivi sasa kunako klabu ya soka ya Horoya tangu amejiunga nayo Amefanikiwa kufunga mabao 26 tangu amejiunga na klabu ya Horoya mwaka 2020 kwa mujibu wa ripoti ambayo inaeleza kutokea katika nchi ya Guinea. Na ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanapigiwa chapuo kubwa sana kuja kuliteka soko na pengine kufika mbali zaidi katika soka la Guinea, lakini kwa bahati mbaya amechagua kuendelea kucheza zaidi katika ardhi ya nyumbani, na ndio maana mpaka sasa hivi yuko ndani ya klabu ya soka ya Horoya ya pale nchini Guinea. So ukijaribu kutizama ni mchezaji ambaye anamudu kucheza nafasi ya mshambulizi wa kati katika klabu ambayo anaweza akajiunga nao, ambao anaweza akacheza. Mkataba wake na Horoya aliingia Julai 1 mwaka 2020 kwa kandarasi ya miaka 4. Kwa hiyo kandarasi yake inakoma mwaka 2023 mwezi Julai, kwa mujibu wa ripoti ambayo inazungumza kutokea pale katika nchi ya Guinea. Na ni mtu ambaye anatumia vizuri zaidi mguu wa kulia, maana yake matumizi yake makubwa zaidi ni mguu wa kulia, na main position yake ndani ya kiwanja anacheza kwenye eneo la center forward. Of course huyu ni mchezaji ambaye amecheza kunako klabu ya Horoya ya pale nchini Guinea na amehusika kwenye mabao 9 katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika tangu amejiunga na klabu ya Horoya mwaka 2020. Aliwahi kufunga pia katika mchezo wao dhidi ya Raja Casablanca, it was mwaka 2021, kutoka sare ya bao 1-1 pale nchini Guinea. Aliwahi kufunga pia katika ushindi wa bao 2-1 dhidi ya Stade Malien Bamako, akafunga bao 1, lakini aliwahi kushinda kwenye mchezo wao dhidi ya ASEC Mimosas mwaka jana. Yes, kwenye CAF Champions League. Ilikuwa ni msimu wa tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 2022. Alifunga bao 1 katika mchezo huo. Lakini pia wakati Horoya walikuwa ugenini, Horoya wakati wanaenda kucheza pale nchini Guinea, alifunga bao la kuchomoa wakati wanatoka sare bao 1-1 na ASEC Mimosas. Lakini pia katika mchezo wao dhidi ya Entente Setif alifunga katika ushindi wa bao 2-0 wa Horoya pale nchini Guinea, alifunga mabao mawili katika msimu wa mwaka 2021. Ilikuwa ni tarehe 24 mwezi wa 10 mwaka wa 2021. So ni mchezaji ambaye ukimtizama anaonekana kuwa na uwiano mkubwa sana wa ufungaji, hasa linapokuja swala la michuano ya ndani na hata michuano ya kimataifa. So mtu ambaye anahusika kwenye kufunga mabao 9 katika misimu miwili ambayo amecheza kunako unaweza ukasema timu yake ya club kwenye mashindano ya kimataifa, sio kitu kidogo. Lazima umpe shout out za kutosha zaidi katika uwiano ambao yeye alikuwa anaupambania zaidi. So huyu ni kijana ambaye Young Africans inawezekana akawafaa zaidi. Nakumbuka kwenye sare ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2021. Kaizer Chiefs wanatoka sare ya bao 2-2 na Horoya pale nchini Guinea. Alifunga mabao yote mawili. Kwa hiyo ukiangalia ni mchezaji ambaye ameonekana kuwa na uwezo mkubwa sana wa kufunga. At the same time pia ukitizama ni miongoni mwa watu ambao wanatajwa kuwa na nguvu kubwa zaidi ya mapambano ya kuweza kuipambania timu yake ambayo yeye anakuwa anaipambania na kujiunga nayo. Na ni mchezaji ambaye anavutiwa zaidi na uwezo wa Roberto Lewandowski, ndio mchezaji ambaye anamkubali zaidi katika eneo la dunia huko. Kwa hiyo ukiangalia kila ambacho anakifanya na mazingira ambayo yeye anayafanya, ni moja kati ya watu ambao wanafurahia zaidi. Aliwahi kwenda kufanya majaribio kunako club ya Sfaxien ya pale nchini Tunisia, lakini bahati mbaya hakuweza kutengeneza uwiano wa kuweza kwenda kujiunga nayo, maanake fedha iliweza kumpa nguvu. Lakini aliwahi kwenda kufanya majaribio pia katika klabu ya Besiktas ya pale nchini Uturuki. Kwa hiyo ukitizama profile ya mchezaji, ni moja kati ya vijana ambao ni promising players ndani ya kikosi cha Horoya, na umri wake ni miaka 24. Kwa hiyo ni bado kabisa ni kijana ambaye kama Young Africans wataingia uwiano wa kuweza kumpata, basi huenda akawasaidia zaidi katika mashindano ya kimataifa, kwa sababu tayari ako na experience ambayo pengine hata Heritier Makambo hana katika eneo la kimataifa. Na huyu wakati Heritier Makambo anaenda Horoya alikuwa anakaa benchi pia, hakuwahi kupata nafasi ya kucheza, lakini Mwamba alikuwa anapata nafasi ya kucheza zaidi katika kikosi cha Horoya pale nchini Guinea. So hii ni moja kati ya taarifa njema zaidi kwa wananchi wa Nyasirikali Young Africans kumuhusisha Mshambulizi huyu kutokea kunako club ya Horoya ya nchini Guinea, Yakuba Nana Barry, ambaye anatajwa kuingia kwenye rada za club Young Africans, na Arafat Haj tayari amesafiri kuelekea pale nchini Guinea kwa ajili ya kuweza kukamilisha mchakato wa usajili wa kijana huyo ili aweze kujiunga na Young Africans katika dirisha dogo la usajili, ikiwa ni eneo tu la kuboresha safu yao ya ushambulizi kuelekea katika michuano.